Karibu katika simulizi za mapenzi, na mimi msimuliaji wako ninaitwa Abra Tuesday. Ninakuletea simulizi nzuri ya mapenzi iliyotungwa na kuandikwa na My Chocolate, na mimi msimuliaji wako ninaitwa Abra Tuesday. Na leo ninakuletea sehemu ya pili ya simulizi hii nzuri ya mapenzi inayoitwa Mapenzi ya Utoto Yalivyonitesa. Katika sehemu ya kwanza ya simulizi hii nzuri ya mapenzi tuliona jinsi Warda alivyochanganyikiwa baada ya kumuona Faisali. Lakini hakuchanganyikiwa shuleni tu, bali tuliona hata nyumbani kwao pia mawazo yote yalikuwa ni juu ya Faisali. Maana hata yule mdogo wake hakuweza tena kumfundisha. Hapo namzungumzia mdogo wake Fuadi, kwani kila alipoambiwa amfundishe alikuwa akitoa sababu hizi na zile, mara amechoka, mara anaumwa kichwa, lakini kumbe ilikuwa ni kwa sababu ya mawazo aliyokuwa nayo juu ya Faisali, mawazo ambayo yalipelekea binti huyu kujisikia wivu pindi anapomuona Faisali amesimama na mwanamke mwingine. Naam. Na sasa tuanze katika sehemu yetu ya pili. Kila ifikapo mwezi wa tatu huwa wanafanya mtihani wa majaribio, lakini kwa Warda mtihani huo ulikuwa mgumu sana, sababu alikuwa anakuja shule lakini haelewi anasoma nini. Yeye alikuwa kama anakuja kwa ajili ya kumuona Faisali tu. Majibu yalipotoka, wanafunzi wote walipewa majibu yao, kasoro majibu ya Warda. Mwalimu aliona aibu kutaja majibu yake, sababu Warda alikuwa amepata 0, kitu ambacho hakikuwa kawaida yake. Mwalimu alishangaa sana na akaomba bodi ya shule imwite na kumuuliza Warda kulikoni mpaka imefikia hatua amepata 0. Warda alipoulizwa akajibu hata yeye haelewi. Ikabidi shule iamue kumwita mzazi wa Warda, Mzee Salim. Na alipofika shuleni hapo, Mzee Salim akaambiwa matokeo ya mtoto wake. Akashangaa sana, akaomba asaidiwe mtoto wake hata kwa masomo ya ziada, yani tuition, sababu hili ni jaribio tu. Je, ingekuwa mtihani wa muhula, si angerejea darasa mwanawe? Basi walimu wakamwambia watamsaidia. Mwalimu wa darasa akamchukua Warda mpaka ofisini kwake kwa ajili ya kuzungumza naye ili ajue kwa nini amefeli. Warda akajibu haelewi kabisa kwa nini amefeli. Mwalimu akamwambia safari hii la 5B ndio ameshika namba 1. Tena ni Faisali yule mwanafunzi mgeni ndiyo kashika namba 1. Warda alipotajiwa Faisali alishtuka na akamuuliza mwalimu, hivi mwalimu, huyu Faisali anajua sana masomo gani mpaka akashika namba 1? Mwalimu akamwambia masomo yote yuko vizuri tu.
Warda akamwambia mwalimu, nikuombe kitu mwalimu, kama hutojali. Mwalimu akajibu, sawa. Unajua mwalimu, mimi namhurumia sana baba yangu kutoa pesa kwa ajili yangu kusoma tuition. Mwalimu akamwambia, sasa Warda, unataka usisome tuition ufeli katika mtihani wa mwezi wa 6? Hapana mwalimu, ningeomba kama hutojali uongee na Faisal atenge muda wa kunisaidia. Ninakuahidi mwalimu, nitafanya vizuri. Warda alitaka kutumia ujanja wa kuwa karibu na Faisal. Mwalimu alikubali na kutoka kwenda kumchukua Faisal. Alipofika darasani kwake, alimchukua Faisal na akaja naye ofisini. Kisha akamwambia Warda, Faisal huyu hapa nimekuja naye. Halafu akamgeukia Faisal na kumwambia, huyu mwanafunzi wangu nataka uwe naye karibu, kumwelekeza masomo yanayomshinda. Tenga muda wako kama hutojali. Faisal alikubali na kusema, sawa mwalimu, nitakuwa namsaidia muda wa mapumziko. Mwalimu akawaruhusu waende madarasani mwao. Siku iliyofuata ilipofika muda wa mapumziko, Faisal akamfata Warda na kumwambia, nenda kale, baada ya dakika 20 uje tusome. Warda akamjibu, hapana, twende tukale wote, mimi nitajisahau, nitapitiliza. Bora tukiwa wote, utaniambia ikifika dakika hizo. Faisal akamwambia, labda nikusindikize, mimi sijisikii kula. Masikini Faisal huwa hapewi pesa za matumizi kama wanafunzi wengine. Hiyo ilitokana na uwezo mdogo wa baba yake, lakini hakupenda wenzake wajue hilo. Ah, hapana, Warda akasema. Faisal, twende, mimi nitakupa ofa leo bana. Faisal akakubali, sababu kiukweli alikuwa na njaa sana. Wakatoka wakaenda kula, na baada ya dakika 20 wakarejea kujisomea. Sio kama Warda hajui anachosoma, ila alikuwa akifanya kusudi ili awe karibu na Faisal. Akamuomba awe anakuja Jumamosi na Jumapili nyumbani kwao Mikocheni kusoma naye. Faisal alikubali. Wakawa wanajisomea mpaka walipofanya mtihani na Faisal kushika namba 1, Warda kushika namba 2. Walimu walifurahi sana kuona Warda karudi katika hali yake ya kawaida, na baba yake na Warda pia alifurahi na kumpongeza Faisal na kumwambia aendelee kumsaidia mtoto wake. Ndugu msikilizaji, ama kweli fahali wawili hawakai zizi moja. Mwisho wa yote, Warda na Faisal wakawa wapenzi wa kukaa karibu, kula pamoja, kusoma, kupeana ushauri na kadhalika. Lakini katika suala la kufanya mapenzi, Warda aligoma kabisa. Waliendelea na uhusiano wao mpaka walipofika darasa la 7. Faisal hapo ndio alipoanza kubadilika na kumlazimisha Warda afanye naye mapenzi. Warda akamuuliza, hivi Faisal, wanipenda kweli au wanitamani? Faisal Alikaa kimya na kisha akajibu, naam. Ndugu msikilizaji wa simulizi hii tamu ya mapenzi inayoitwa Mapenzi ya Utoto Yalivyonitesa, huo ndio mwisho wa sehemu yetu ya pili ya simulizi hii iliyotungwa na kuandikwa na mtunzi mahiri kutoka Tanga anayejulikana kwa jina la My Chocolate, na kusimuliwa kwako na mimi msimuliaji bingwa wa simulizi za mapenzi ninaitwa Abra Tuesday. Kwa pamoja mimi na My Chocolate tunasema tutaendelea kuwaletea simulizi hii mwanzo mpaka mwisho kupitia hapa hapa WhatsApp.